Kugusa katika ardhi hii ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Kuna kitu katika mpira kinaitwa odd quality ya football. Odd quality, Simba wapo kwenye 75% odd quality. Yaani odd quality nje ya wachezaji, benchi la ufundi, nazungumzia technical bench, lakini pia waandamizi wa football, yani wamiliki wa mchezo ule wana quality kubwa, sijaona kufananisha na timu nyingine katika Afrika hii. Simba wana performance kubwa sana nje ya wachezaji. Maana yake napozungumzia mimi kombe, naizungumzia performance ya Simba nje ya wachezaji. Simba wapo vizuri tofauti na timu nyingine yoyote katika hili bara la Afrika. Kwanza nidhamu, pili uwezo wa kuliendea jambo, tatu management yenye maamuzi kwamba tunahitaji tufanye jambo fulani, iwe saa 2 asubuhi, 6 mchana, 7 usiku, linatendwa tena kiukamilifu. Maana yake tafsiri ya ile neno nguvu moja, sawa, Simba umeibeba vizuri neno nguvu moja. Nikiangalia wazee, matawi, loyalty ya Simba ambaye tofauti na mchezaji hapa. Sasa hii ina ndio yenye panchi kubwa. Umeelewa? Hii ndio yenye panchi kubwa, ndio maana nasema mpaka sasa hivi sio kupenya hapa hii kesho. Mimi naizungumzia kombe. Mimi sizungumzii kwenda hapa kwenda kwenye final. Mimi naizungumzia sasa hivi ni finali. Yule uwezo wa kumzuia Simba ni mdogo sana, bali Simba ana uwezo wa kumuondoa yule. Maana yake anaweza tu akaliblock kwamba mimi sitaki kufungwa na sitaki kufunga, basi akaenda.
Basi sawa, tumalizie na hili, labda utabiri wako kwa siku ya kesho, Simba wanaweza wakashinda goli ngapi? Kwa sababu asilimia zako zinasema kuwa Simba kesho ni ushindi tu na sio kitu kingine. Labda wanaweza kuondoka na goli ngapi?
Mpira wa kesho ni 1-1. Chukua ile.
Kwa maana hiyo ni draw.
1-1. Yaani maana yake Simba anapenya anakwenda finali.
Okay, maana yake wakitoa draw Simba anapenya 1-1 dakika 90.
Dakika 90 1-1 Hiyo 1-1.
Basi nikushukuru sana. Ni mzee Ngenje, Rajab Ngenje, ni bonge moja la chambuzi nchini Tanzania kuwahi kutokea hapa katika ardhi yetu ya Tanzania. Mimi naitwa Mpinga Shari na hii ni JUMBA TV. Asante.